Na ilikuwa inasababishwa na nini ukiingia unafanikiwa kufunga kwenye kila mechi?
Kwa namba tuko watu wawili. Sasa wanamwanga wanaanzisha huyo wa kwanza, mimi naingia wa pili. Na najiamini ndio kwa maana nafunga.
Pengine Watanzania, timu ya Tanzania umeionaje kwenye fainali ya leo ukilinganisha na mechi zingine?
Tanzania wako poa, lakini kitu yenye inaonekana warekebisha hapo nyuma, hawana mbio na sisi tumewashindia mbio sana.
Baada ya mashindano kumalizika na umekuwa mfungaji bora, nini malengo yako kama mchezaji?
Mimi nataka nifike mbali, ndio kwa maana nitafunga hizo mabao. Nataka nionekane na nifike mbali sana.
Unawaambiaje mashabiki wa mpira wa Tanzania lakini hata wa Kenya ambao umewapelekea kombe?
Mimi nawashukuru sana kwa sababu wamekuja kusupport na tena walikuwa na support timu yao.
Kenya ni timu pekee ambayo imefanikiwa kuingia kwenye kunyang'anyira tuzo barani Afrika, tuzo za CAF. Unazungumziaje nafasi hiyo?
Ni kitu yenye tulikuwa tushapanga Kenya, tukikuja huku takana tuende na cup kwetu.
Unadhani mapungufu ya timu ya taifa ya Tanzania yalikuwa wapi?
Nyuma ma defender wao hawana ile mbio. Sisi sasa kitu yenye tuliwashindia ni mbio.
Gentrix, umekuwa mfungaji wa mashindano haya. Wakati unakuja kucheza Tanzania, uliweka nadhiri kwamba kwa sababu Tanzania uliwafunga kwenye mchezo uliopita kule nchini Rwanda, mlikuja kulipa kisasi?
Hiyo ndio kitu yenye imetuleta huku. Kulipa hiyo kisasi ndio tushinde tuende na cup. Hawezi ibeba mara tatu.
Mlikuwa mnafuatilia Tanzania wakati ikicheza mechi zake hapa?
Makochi ndio walikuwa wanafuatilia, lakini si maplayer.
Neno lako kwa Watanzania ambao walikuwa wanawafuatilia kwenye mashindano yote mpaka yanaanza mpaka leo yanamalizika, na Wakenya pia ambao walikuwa hapa Tanzania kuwashangilia.
Mimi nawashukuru sana kwa sababu wamekuja kutushabikia na wametushabikia na tumeona kumbe tuko na watu tena huku. Sisi si peke yetu tumekuja huku, tuko na mashabiki.
Asante.
Naomba Mungu.
Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, mara baada ya mashindano haya kumalizika, tutarajie nini kutoka kwenu?
Kutoka kwetu kwanza nasema mtupigie, kuna kura ya tunapigania Tuzo Afrika.
Tuzo Afrika.
So kwanza nyinyi kama Watanzania, hii mpira isikosanishe, iko hivyo, kuna leo na kesho, na nyinyi mashemeji. So pia sisi tunaomba mtupigie kura, pia tutafurahia sana. Juu sisi ni wamoja na football ni football. Tunatoka hapa tunaenda nje tunapatana na tena nao wachezaji, tunakuwa mabeste hapa imeisha. Lakini lazima kila mtu atie kitu.
Swali langu la mwisho kwako, mmeonekana kuwa na furaha sana katika ushindi huu, sawa ni ubingwa, lakini hamkutegemea kuifunga Tanzania labda kutokana na ubora ambao walikuwa wanauonyesha.
Mimi furaha yetu ni kwamba tulifungwa na Zambia juzi ndio tukakuja huku Tanzania. So sisi kama wachezaji ilikuwa haiwezi tufungwe juzi, tukamsekafa pia tufungwe, ingekuwa poa. So sisi kama wachezaji kisasi hamkujua. By the way, kuna mwanahabari mwingine alinioji nikamwambia siri nitatoa after mechi. So siri yetu ilikuwa ni kuja kuua Tanzania kwao na kuchukua ubingwa after kupigwa na Zambia kwao qualifier ya mwisho semi final na Zambia 1-0. So hawa Tanzania hawa ndio walikuwa tumekuja kumalizia kisasi na imekuwa. So sisi tumetarajia, hawa hawajatarajia. Juzi walifunga Uganda wakasherekea ni kama tumepatana nao, lakini sisi tunasemaga 90 ndio itaamua na leo imeamua. So
Sasa iko hivi, Tanzania kuna ligi ya wanawake na kuna maskauti wengi sana walikuwepo hapa. Upo tayari kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania?
Ai, wacha wanitafute wenyewe, hiyo ni hiyo wakinitafuta nitaongea nao, lakini kwa saizi sijatafutwa bado. So nikitafutwa ndaona venye ndaongea nao.
Lakini hizi timu zinazoshiriki ligi ya Tanzania za wanawake unazifahamu?
Nazifahamu.
Wewe ungependa kucheza timu gani?
Mimi nisingependa yeyote, mimi nataka Tanzania. Si mimi nasema sisi ni mandugu na ni majirani. Sasa nitoke Kenya nikuje Tanzania, kwa nini tusitoke Tanzania na Kenya tuende majuu? Tucheze hapa kama kina Samatta, kina Olunga wetu. So hatuchezi hapa hapa nyumbani, at least tucheze pia tukiangalia juu.